Serikali tunashukuru imekubali na imeweza kutoa waraka kutoka 2017 utekelezwe mpaka na kuendelea. Sasa katika utekelezaji, baadhi ya maafisa wetu utumishi walishindwa kutekeleza, aidha kwa kutokuwa na weledi, kwa sababu waraka ulikuwa unajieleza vizuri sana. Wakadai kwamba hawawezi kutekelezea watumishi wa darasa la saba madereva. Kwa hiyo tukaenda kuomba ufafanuzi ofisi ya Rais, tukakutana na katibu mkuu utumishi. Kwa hiyo tukawa tumemwandikia barua. Kwa hiyo nipende kuwatoa taarifa kwamba katibu mkuu ametekeleza, tarehe 9 umetoka waraka wa kuwasisitiza watekeleze, hata kama ni mtumishi wa darasa la saba ambaye amesoma kama chuo cha ufundi au VETA au ameenda kupata mafunzo kwenye chuo cha usafirishaji NIT, na yeye sasa atapaswa kubadilishiwa muundo kama watumishi wengine. Na tunashukuru sasa amewataka maafisa utumishi, na sisi tunaomba watekeleze kama alivyosema katibu mkuu kuanzia mwezi unaokuja, ambao kama hawajakamilisha waweze kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati akizungumza na watumishi wa bandari ya Dar es Salaam Septemba 26 mwaka 2016. Naomba nimnukuu, ambapo alisema kuwa uhakiki wa vyeti ni serikali kujiridhisha kuwa je, huyu mtumishi anayelipwa mshahara wa masters, je, ana masters? Kwa nini usiseme ukweli kwamba mimi nimemaliza darasa la saba? Basi kama ulifoji nafuu jisalimishe, useme ukweli kuwa nilidanganya, nilimaliza kidato cha 4 nikapata division 0, kwa hiyo naomba mnipeleke position ya saizi yangu. Pia akawauliza watumishi, na hilo mnachukia? Watumishi wakasema hapana. Mheshimiwa Rais aliendelea kusisitiza kuwa anaowatafuta ni watumishi wakubwa wenye vyeti lundo. Hivyo basi, kama chama kilitekeleza maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, hivyo kwa kushirikiana na viongozi wa chama, wa matawi, wilaya, wizara na mikoa, sisi kama chama taifa tulitoa maelekezo kwa wanachama wote madereva kuwa utakapofika wakati wa uhakiki watoe taarifa ya kweli. Napenda kusema kuwa 99% ya madereva walitoa taarifa ya kweli, isipokuwa 1% waliendelea kudanganya kwa kutoa taarifa ya uongo wakaondolewa kazini. Hata hivyo watumishi waliosema ukweli nao pia wameondolewa.
Mimi naitwa Bwana Jacob Matata, ni mwenyekiti wa madereva halmashauri ya Ilemela. Ninachotaka tu kusema ninalishukuru Bunge kwa kusimamia kwamba watumishi wale madereva kada zile za darasa la saba warudishwe kazini mara moja. Kwa kweli kwa hilo ninawashukuru sana wabunge kwa kulisimamia. Pia vile vile tumeona kwamba nchi hii kwa kada ya darasa la saba toka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya uhuru walioiendesha nchi hii ni darasa la saba. Mwalimu akiwa na wataalamu 12 nchi nzima, lakini aliwaheshimu sana darasa la saba sababu ndio imekuwa kiungo mahospitali sehemu mbalimbali, kada zile ambazo ni muhimu sana, na mpaka sasa wizarani darasa la saba wapo. Mimi ningeiomba serikali ni kweli iangalie kama wale ambao walifanya makosa ya kugushi vyeti, ni haki ya serikali kufuatilia.
Mimi maoni yangu ningeomba serikali iendelee kuwafuatilia hawa walioajiriwa 2004 Mei, kwa sababu kwanza kabisa kazi yetu ya udereva haihitaji cheti cha form 4, haihitaji elimu ya form 4. Kwa darasa la saba hilo unaweza ukafanya kazi ya udereva vizuri. Na pili, ukizingatia wale ni wazoefu wa siku nyingi, wanafanya kazi zao kwa uweledi na hawana makosa yoyote, lakini kwa kigezo hicho cha cheti cha form 4 ndio kinaondoa kazini, ambacho kwa kada yetu ya udereva sio kikwazo kikubwa. Kinachoendesha gari sio cheti cha form 4, ila ni ule ujuzi wako, kwa sababu umeshapata cheti cha taaluma, hivyo unaweza kuendesha gari bila matatizo yoyote bila cheti cha form 4.
Jina mimi kwa jina naitwa Omar Rashid Simba, mwenyekiti wa madereva wa serikali tawi la halmashauri ya jiji la Mwanza. Kuhusu kuathirika kwa madereva mpaka hivi sasa, mwathiriko waliopata ni mkubwa sana. Bei kwanza, zoezi lenyewe lilikuja ni ghafla na kabla hawajajitayarisha kwa lolote ile. Kwa hiyo wengine walikuwa na matarajio kwanza wakisomesha watoto wao, lakini baada ya kutokea hilo zoezi na lilivyokuja ni kwamba lilikuja kwa sura moja ambayo kwamba anatoka pasi na kupata hata senti 5, bimaana hata haki zake zile alizofanyia nyuma, kwa mfumo uliokuja akaambiwa hatuweza kupata zile stahiki zake. Kwa hiyo moja ya athari ambayo iliyopata pia si wao tu, pamoja na wale waliopo nyuma yao, kwa sababu sisi Watanzania jinsi tulivyo ni kwamba tunategemeana. Mimi naweza kuwa niko sehemu fulani, lakini huku nyuma nina watu, sio watoto wangu tu, hata ndugu zangu, familia yangu pia inanitegemea kwa njia moja au nyingine. Baada ya kupata mshtuko huo, ina maana tayari imeathirika na familia yangu ambayo iliyoko huku nyuma, na sio mimi peke yangu au watoto wangu, pamoja na familia iliyopo nyuma. Kwa hiyo madereva wengi waliathirika kwa hilo.